Nipo hapa katika retreat ya Anglican Catholic Church ama Anglo Catholic Church, na jina la retreat ama kituo hiki cha retreat kinaitwa Monastery of Holy Spirit, na ni hapa katika mji wa Atlanta, Georgia hapa Marekani. Ni retreat ya muda wa siku 3. Nipo pamoja na maaskofu wenzangu wa Anglo-Catholicism pamoja na mapadri wengine na watawa mbalimbali. Ni kipindi cha kimya sasa. Nipo kwenye seli yangu lakini wenzangu wako nje kwenye ukimya, lakini nataka kuzungumza machache juu ya retreat hii na umuhimu wake katika kanisa letu ama jimbo letu la Tanzania. Tunazungumzia hasa na kutafakari juu ya kufungua kituo chetu cha watawa katika nchi ya Tanzania ambacho kitakuwa ni kituo cha watawa cha kwanza baada ya vile vilivyoanzishwa na wamishonari wetu wa Anglo-Catholicism kabla ya uhuru na vikachukuliwa na kanisa la Anglikana Tanzania. Sasa tunafungua vituo vingine vipya vya watawa nchini Tanzania katika identity ya Anglo-Catholicism. Kwa hiyo tupo hapa katika kulizungumzia hilo na katika kutafakari hilo. Sasa ninapenda kuwaeleza moja kwa moja kanisa la Tanzania kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri na hivi karibuni tutatembelewa na watawa mbalimbali ambao wana lengo la kuwa wamishonari katika utume wa kuanzisha vituo vya watawa, na tunategemea kuanzisha kituo chetu cha kwanza pale Chelwe katika diocese yetu kuu ya Mlali katika milima ya Chelwe. Kwa tutakuwa na kituo chetu cha kwanza pamoja na pia na seminari yetu ya kwanza ambayo itajengwa huko pamoja na kituo cha tiba kwa ajili ya kuwahudumia vijiji vya Chelwe ambavyo vimetengwa sana na huduma za kiafya Mpwapwa ama Kongwa. Kwa ni habari njema ya matumaini, na nategemea mwaka huu nitakuja pamoja na hao wamishonari ili waweze wakatembelee sehemu hiyo ya Chelwe na wakaone mazingira na kuanza kuandaa mipango kwa ajili ya kuanzisha vituo vyetu vya watawa, shule ya ama chuo cha seminari kwa ajili ya kufundisha watumishi mbalimbali wa Anglo-Catholicism jimbo letu la Tanzania, pamoja na vituo vya tiba kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nishukuru sana kwa unyenyekevu mnaozidi kuombea huduma ya uaskofu ya jimbo letu Tanzania pamoja na utume wake wa kufufua upya utume wa wamishonari wetu wa Anglo-Catholicism waliotuletea nchini Tanzania, na kwa kipindi kirefu kuzoofishwa na kuuawa na kukanyagwa na watu mbalimbali. Sasa tunafufua upya. Kwa hii ni habari njema ya unyenyekevu na ya matumaini. Nalipenda kanisa la Tanzania na tunazidi kusonga mbele. Asanteni kwa kuniombea katika kazi hii nzito, lakini pia mzidi kuombea wazo hili. Kituo hiki kitakuwa ni baraka sana, sio tu kwa ajili ya kufundisha viongozi mbalimbali, kufundisha liturgy mbalimbali, kufundisha mambo yote yanayohusiana na Anglo-Catholicism, na pia kufufua upya haja na njaa ya utume wa watawa mbalimbali katika nyanja mbalimbali za kanisa nchini Tanzania. Na Mungu awabariki katika hilo. Asanteni kwa kunisikiliza na mzidi kuombea retreat hii pamoja na matumaini yanayokuja mwaka. Na pia muombee wale wanaoanza kutafakari sasa haja na njaa ya kurudi Tanzania kupitia jimbo letu kama wamishonari wetu katika nyanja hizi zinazozihitaji ama tunazozitaja. Mungu awabariki.